Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mpenzi na mtazamaji wetu wa Tanfootball TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu hii ya Tanfootball TV, kumbuka kusubscribe, like, share and comment. Lakini kama umesha subscribe, basi asante na endelea kuwa nasi ili uweze kupata habari mbalimbali zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi, sasa tupo kwenye kipindi ambacho utasikia wachezaji wengi wakihusishwa na vilabu mbalimbali kwa maana ya tetesi za usajili, lakini zingine zikifanya kweli usajili ambao unawekwa wazi. Sasa leo tunazo taarifa kuhusu Glory Makabi Lilepo ambaye amekuwa akitajwa sana na klabu ya Young Africans kwamba wamekwisha kumalizana naye dili hilo. Kinachosubiriwa ni makubaliano ya kimkataba ili aweze kusaini kutoka kwenye klabu yake Al Hilal na kuweza kuangusha wino kwenye klabu ya wananchi. Sasa taarifa zinaeleza Ghalib Said Mohamed GSM amesema pesa sio kikwazo kuendelea kuleta changamoto kwa mchezaji huyo. Yuko tayari kutoa pesa kwa kiasi chochote kile ambacho Young Africans watakihitaji ili kuweza kuhakikisha wanakamilisha dili la Glory Makabi Lilepo ili kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wananchi kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji huyo ambaye amekuwa akitajwa kwa mara nyingi sana akihusishwa na klabu ya Young Africans, GSM amepeleka taarifa kwa uongozi wa klabu ya Young Africans na kumwambia Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, kuwa afanye haraka na uwepesi ili aweze kukamilisha dili hilo ili kusudi kuepuka changamoto ya dau lake kupanda. Ikumbukwe kwamba klabu ya Al Hilal imekwenda Tunisia ilipoweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya klabu, michezo ya kombe la dunia la vilabu. GSM anapata wasiwasi kutokana na kuwa Al Hilal sasa hivi wachezaji wake wote wamerejea kambini kujiandaa na kombe la dunia ambalo linahusisha vilabu ambavyo vimefuzu ikiwemo Al Hilal kutoka Sudani wapo ndani ya kombe hilo. Kwa hiyo kutokana na kiwango cha Makabi Glory Lilepo, iwapo kitakuwa juu zaidi, huenda wakarudi tena mezani wakaongeza dau la kumsajili nyota huyo, kitu ambacho GSM ameona ni heri wafanye wepesi ili kuweza kuinasa saini yake mapema na iwezekanavyo. Kuhusu suala lake la mshahara, basi Young Africans walishakubaliana kabisa na Glory Makabi Lilepo. Kwa hiyo taarifa zilikuwa zinaeleza Glory Makabi Lilepo changamoto kubwa ni ya mshahara ambao analipwa na klabu yake Al Hilal ya Sudani, lakini sasa wamekwisha kuwafikiana na uongozi wa klabu ya Young Africans tayari kwa mchezaji huyo kuja kukipiga kunako klabu ya wananchi kuelekea msimu ujao 2023 2024, ikiwezekana kumnunua kabisa Glory Makabi Lilepo kutoka Sudani kutokana na yale machafuko ya vita ambayo yanaendelea nchini Sudani. Kubwa zaidi, GSM hataki masiara, amesema kama atakubali kuja kucheza kwa mkopo wa miezi 6, lakini kiwepo na kipengele cha kumnunua kabisa iwapo atakuja akaonyesha kiwango bora zaidi ambacho kitaridhisha klabu ya Young Africans kuendelea naye katika mkataba wa miaka 2 na zaidi. Iwapo Al Hilal wataruhusu nyota huyo kusaini kwenye klabu ya Young Africans, itakuwa bonge moja la dili la usajili.